For the investors' money.
Mzozo wa ardhi unatokota kati ya wakazi wa mtaa wa Phenom eneo la Lang'ata na kundi la Wahindi wa dhehebu moja kuhusu ardhi katika eneo hilo. Wakazi wa mtaa wa Phenom wanadai unyakuzi wa shamba ambalo linapaswa kuwa uwanja wa kucheza na watoto na kundi la Wahindi hao ambao wanajenga shule katika uwanja huu ambao uko mkabala na uwanja wa ndege wa Wilson. Ujenzi wa shule hiyo unadaiwa kuhatarisha shughuli za uchukuzi katika uwanja wa ndege na wafanyakazi katika njia ya maji taka.
Their drainage systems have been blocked. Their estate now is facing serious problems of flooding and cracks in their houses because of this construction which is going on here. They did get an order from the Environment Tribunal, but the order has been ignored. The order was issued sometimes in June this year, but it has been ignored, and as you can see, there's a construction going on.
Court orders were issued on 9th of June, stopping this construction. But as you can see, the same is actually going on. So we implore the relevant government agencies, as Chair has mentioned, to actually come in and they make sure that these court orders are actually respected. The committee, through their legal counsels, have actually filed a contempt of court application to stop this. But I don't think as law-abiding citizens, we need to get to this point.
Kenya leo imeungana na mataifa mengine kuadhimisha siku uvuvi duniani kwenye hafla